Tunatoa pole kwa wote waliofikwa na msiba. Kwingineko, waziri wa usalama Kithure Kindiki anasisitiza kuwa serikali haitachoka kwenye vita dhidi ya wizi wa mifugo katika eneo la Bonde la Ufa. Akihutubu Ijumaa kule Samburu, Waziri Kindiki amesema watu 31 wametiwa mbaroni kutokana na mchango wao katika kusaidia wizi wa mifugo, huku bunduki 96 zikipatikana kwenye operesheni ya usalama kaunti hiyo. Kindiki aidha ametangaza kumfuta kazi naibu chifu mmoja kwa kile anasema ni kushirikiana na wahalifu. Dalmas Sakali anaarifu.
Waziri wa usalama Kithure Kindiki aliongoza hafla ya kurejeshwa kwa mbuzi 72 waliokuwa wameibwa na wezi wa mifugo baada ya kukombolewa na maafisa wa usalama. Waziri Kindiki aidha alipokea bunduki 96 zilizosalimishwa na umma kwa serikali katika operesheni hii ya Maliza Uhalifu ambayo inaendelea katika kaunti 6 za ukanda wa Bonde la Ufa. Zaidi, Kindiki alitangaza kumfuta kazi naibu chifu wa kata ya Mukemar, kaunti ya Baringo, Charles Lopoda.
Serikali imemsimamisha kazi naibu wa chifu wa sublocation ya Mukemar ambaye anaitwa Charles Lopoda amesimamishwa kazi, na vile vile sheria imetolewa ya kumtia mbaroni leo na atafikishwa mahakamani siku ya Jumatatu.
Haya yanajiri huku watu 31 wakikamatwa kwa kuhusishwa na wizi wa mifugo tangu serikali ilipoanzisha operesheni ya vitengo mbalimbali vya usalama kaskazini ya Bonde la Ufa.
I can announce here, very soon we are going to arrest more people. Kuna watu ambao tutawatia mbaroni, watu wengine, wengine ni maofisa wa serikali, wengine ni watu wa siasa.
Kindiki ametaka ushirikiano kati ya wakazi na maafisa wa usalama ili kurejesha mifugo wengine ambao wameibwa.
Nataka muende pale Amaya mutuletee hiyo mbuzi 169 na ng'ombe 15 na ile bunduki ambazo zilichukuliwa.
Mifugo ikienda tunafuata mpaka mahali imeingia, kwa sababu iko Kenya, na tunasema chief na wengine tutoe hii, na inatoka vile sasa imetoka. Hii mbuzi ilikuwa 215, ile imebaki ni 169, lakini sisi tunaamini serikali hii yetu itaendelea kutoa hiyo mbuzi 69, 169 imebaki.
Kaunti ya Samburu ni miongoni mwa kaunti 6 kuliko na kafyu, operesheni ya usalama kuwatokomeza wezi wa mifugo ikiendelea. Sakali Dalmus, KTN News.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo tunaingia madukani muda usiokuwa.